Na mtazamaji wa Global TV, ikiwa leo ni siku ya kuadhimisha siku ya kisukari duniani, The Global TV tumeweza kufika katika hospitali kubwa ya Muhimbili Mloganzila, ambapo ndipo kuna huduma hii ambayo inatolewa bure kabisa kwa watu kuweza kupimwa kisukari bure, lakini pia kinywa na meno unapata huduma hii bure, lakini kwa wale wote ambao wanasumbuliwa na macho wanapata huduma hii bure kabisa. Lakini kama utakuwa umeathirika sana na macho yako yanahitaji miwani, unapata huduma hiyo bure kabisa katika hospitali hii ya Muhimbili. Mimi naitwa Given Mashishanga ambaye niko pamoja na kameramani wangu Boy Perfect, ambao tunahakikisha unapata wewe kile ambacho unastahili kukipata. Lakini kama ambavyo unaona nyuma yangu ni watu ambao wameweza kuitikia mwitikio huu kwa wingi kabisa, wakiwa wameweza kufika mahali hapa katika hospitali hii ya Mloganzila ili kuweza kucheki afya zao. Je, wameathirika kwa namna gani, na je wanatibiwaje na wanapataje huduma zaidi. Kama unavyoona ni foleni sasa hii inaelekea kupata huduma. Na moja kwa moja nipate kuongea na mama huyu kidogo, ameipokeaje siku hii ya leo, lakini pia vipi, kwa nini ameweza kufika hapa na wengine kwa nini hajaweza kufika hapa? Mama, shikamoo.
Marahaba za leo.
Salama mzima?
Mzima.
Okay, hongera kwanza kwa kuweza kufika siku ya leo hapa.
Asante.
Mama, umewezaje kufika hapa na yani kipi hasa kimekuvuta kuweza kufika katika hospitali ya Mloganzila?
Yaani nimekuja kwa sababu nimekuja kucheki afya yangu ili nijue afya yangu ilivyo. Ndio imenifanya mpaka na mimi nije ili niangalie afya yangu.
Kuna wengine ambao hawajaweza kufika hapa, wako huko mbali, ila pengine sijui wanachukuliaje swala hili, unawaambiaje pia?
Nawaambia waje ili waangalie afya yao ili wapate matibabu, ni bure tu. Ehe, kwa hiyo na waje wacheki.
Unaitwa nani, jina lako?
Mimi naitwa Sharifa Saidi.
Okay. Haya, yanakwambia kwamba waje, na yeye ameamua kuja kwa ajili ya kucheki afya yake. Hivyo kwa wale ambao hawajaweza kufika hapa waweze kufika kuangalia afya zao. Mama, heshima yako.
Marahaba, habari za leo?
Salama. Hongera kwanza kwa uamuzi huu wa kuja kuweza kufika hapa.
Asante sana mama.
Okay, nini kimekuvuta hasa kuweza kufika katika, kwanza unaizungumzaje siku hii ya leo ya siku ya kisukari duniani
Hii ya leo nimeifurahia kwa sababu pia mimi mwenyewe nina kisukari na BP. Kwa hiyo nimefurahi zaidi kuja kucheki tena afya yangu zaidi na kupata huduma zaidi.
na kupata huduma zaidi? Kuna ambao wameshindwa kufika hapa kwa namna moja au nyingine au kwa majukumu na nini, unawaambiaje pia?
Nawapa pole sana kwa sababu siku muhimu sana leo kufika mahali hapa.
Haya, hongera mama.
Asante.
Haya mtazamaji, hivyo ndivyo inavyoendelea, lakini zaidi mimi nitaendelea kukupa matangazo haya kutoka katika hospitali ya Muhimbili Mloganzila. Lakini nimekwambia siko peke yangu, niko na kameramani wangu ambao tunahakikisha unapata matangazo haya vizuri kabisa kutoka katika hospitali hii. Naitwa Given Mashishanga, Boy Perfect.
Swala hili limefikia wapi?
Labda nianze kwa kusema kidogo tu kwamba hii hospitali ya Mloganzila ni hospitali ya kibingwa yenye vifaa ambavyo vinaweza kutoa huduma zote za kibingwa ambazo zinatolewa hapa nchini au ambazo tumekuwa tunazitoa hospitali ya Taifa Muhimbili. Lakini pia ina mabingwa, na sasa hivi baada ya kuwa chini ya Muhimbili, wale wataalamu wanaotoa huduma za kibingwa pale hospitali ya Taifa Muhimbili pia wanakuja kutoa huduma hizo hizo hapa. Kwa hiyo kama kuna bingwa wa upasuaji wa hospitali ya Taifa Muhimbili, ana siku ambazo anafanya hospitali ya Taifa Muhimbili, ana siku ambazo amepangiwa kufanya hapa. Kwa hiyo wananchi wasiwe na wasiwasi huo. Changamoto kubwa ambayo tumekuwa tunaipata ni kuwa na usafiri wa uhakika wa public wa kuleta watu hapa wagonjwa na ndugu na kuwarudisha. Tumeshaongea na Sumatra, na Sumatra wameshatoa vibali. Nasikia kuna wenye magari zaidi ya 25 ambao wamekubali kutoa huduma hii kutoka sehemu mbalimbali Dar es Salaam kuja hospitali ya Mloganzila pamoja na kurudi. Lakini pia manispaa ya Ubungo inaanza kujenga kituo cha mabasi hapa. Kwa hiyo tunategemea ndani ya takriban wiki 3-4 zijazo swala la public transport la kuja hapa Mloganzila na kurudi litakuwa limetatuliwa.
Kipi cha kueleza wananchi kwa sasa?
Niwahakikishie wananchi kwamba kama ambavyo nimesema, hospitali ya Mloganzila ina hadhi kama hospitali ya Taifa Muhimbili ilivyo. Inatoa huduma ambazo zinatolewa hospitali ya Taifa Muhimbili, na ipo ili kusudi kuongeza nguvu na hasa kupunguza msongamano mkubwa sana ambao tunaupata Muhimbili. Kwa hiyo wananchi Wasiwe na wasiwasi kutumia huduma zilizoko hapa ambazo ni mpya kabisa. Actually ni gharama zinazotozwa Muhimbili. Tunatibu wagonjwa wa aina tatu hapa nchini. Kuna wagonjwa wanaotibiwa kwa msamaha ambao ni watoto chini ya miaka 5 na akina mama wanaojifungua. Msamaha ambao wanapewa ni wa kumuona daktari na kulala. Wakati mwingine wanahitajika kuchangia kidogo huduma zinazotolewa. Kuna wagonjwa ambao wanachangia huduma wa cost sharing, ambao mfumo ulioko hapa ni kama ulioko Muhimbili. Kuna wagonjwa wanaotibiwa kwa credit ambao wengi credit ni bima ya taifa ya serikali ya Tanzania au NHIF, na kuna ambao wanalipia kama wagonjwa binafsi. Kwa hiyo gharama zinazotozwa hapa hazina tofauti na gharama zinazotozwa katika hospitali ya taifa Muhimbili.
Naitwa Dr. Banduka Daniel Sante, ni Dr. bingwa wa mambo ya magonjwa ya hormone, endocrinologist, ambao kisukari iko ndani yake hapo. Diabetes kama ilivyo dunia nzima ni ugonjwa ambao unaongezeka kwa kasi sana, ni kama mara mbili mara mbili kila mwaka unapokwenda. As kwa study za 2012, kwa wastani katika watu 100 watu 9 katika Tanzania, watu 9 wana kisukari. Na bahati mbaya ni kwamba hata hawa ambao 9 wana kisukari, nusu yao hawajijui kama wana kisukari. Na hizi takwimu zinazidi kuongezeka mwaka mwaka kama profesa alivyoelezea katika hotuba.
So, mnajipanga vipi kuzuia sasa ongezeko la ugonjwa wa kisukari kwa watu?
Ya kujipanga ni kitu kikubwa sana, kwa sababu ni magonjwa ambayo hayaambukizi, ambayo ni group ya magonjwa mengi. Kitu cha kwanza ni ile public awareness, ni ufahamu kwa jamii. Kwa sababu magonjwa mengi sana ambayo ni ya kutokuambukiza yanaweza kuepukika kwa kufuata masharti, either jinsi ya lifestyle, jinsi tunavyoishi, tunakula vyakula gani, mazoezi tunafanya kiasi gani. Ukiweza kufanya vitu unaweza kuzuia magonjwa yasitokee, inazuilika kabisa. Kwa kitu cha kwanza kabisa ni uelewa kwa wananchi, ambao ndo kupitia nyie watu wa media mnatusaidia kama hivi. Na kama tumechagua wiki hii ya kisukari, siku ya kisukari duniani, tumechukua wiki nzima kuweza kufanya hii screening pamoja na kutoa uelewa kwa wananchi, kwa sababu hii ndio step ya kwanza. Sasa kupitia media, kupitia hospitali, kupitia kliniki zetu hizi, elimu ikifika kwa wananchi tunaweza kuzuia hata wasipate ugonjwa. Lakini vile vile wakishapata ugonjwa ndio waje, tunawashauri wafike hospitali waweze kutibiwa, kwa sababu unaweza ukaucontrol.
Naam, mtazamaji wa Global TV, tayari tuko hapa bado tunaendelea na kuweza kupima afya zetu. Kama unavyoona nyuma ni bango limeandikwa tunza afya yako, zingatia lishe na mtindo bora wa maisha. Ni huduma ambayo inaendelea hapa bure kabisa kwa wagonjwa wote na kwa wale ambao sio wagonjwa ambao wanatamani kujua afya zao. Unaweza kufika hapa katika hospitali ya Mloganzila ukaweza kujua kwamba nini hasa kinakusumbua, lakini matibabu kapata bure kabisa na dawa pia ni bure.
Baadhi ya dawa wanapatiwa bure.
Okay. Hebu anza kujitambulisha ni nani? Tuelezee pia siku hii ya leo ikoje na mwitikio wa watu ukoje?
Kwa majina naitwa Teresia Raymond, ni afisa lishe katika hospitali ya Muhimbili tawi la Mloganzila. Na mwitikio wa wananchi kwa kweli tumepata watu wengi sana. Na katika watu ambao tunawachukua hasa katika sisi upande wa lishe ni watu ambao wana uzito mkubwa, na asilimia kubwa ya watu ambao wameonekana wana uzito mkubwa pia wameonekana na hayo matatizo ya shinikizo la damu pamoja na kuwepo kwa kisukari. Kuna baadhi ambao walikuwa wanajitambua na ambao wamegundulika baada ya kufanyiwa vipimo hapa. Kwa hiyo baada ya kugundulika kwamba wana matatizo ya sukari pamoja na shinikizo la damu, tumekuwa tunawapatia elimu ya lishe ni namna gani wanaweza kuishi na hayo magonjwa, na vile vile wale ambao bado hawajafikia hatua ya kuwa wagonjwa tunawapatia ushauri wa lishe ni namna gani wanaweza kutunza afya zao kwa kuzingatia ulaji ambao ni sahihi.
Huduma hii inatolewa kwa watu wazima tu ama na watoto pia?
Hatujapata mwitikio wa watoto wadogo, japokuwa kauli mbiu inashauri kisukari na familia, lakini tumeona wanakuja baba, mama. Nadhani ni kwa sababu magonjwa haya wamekuwa wakiona labda wanawapata watu wazima zaidi kuliko watoto wadogo. Kwa hiyo tumeona mwitikio mkubwa ni kutoka kwa wazazi ambao ni wanaume pamoja na wanawake kwa ujumla.
Okay, unawaambiaje sasa kwa wale wa Tanzania ambao kwa namna moja au nyingine wameshindwa kufika hapa kama ambavyo wameeleza kwamba labda ni majukumu ama watu wengine wamepuuzia tu kufika hapa kwa ajili ya kuweza kujua afya zao?
Kwa ujumla tunawakaribisha wafike, bado tunaendelea, tuna leo, kesho mpaka Ijumaa. Kwa hiyo tunawakaribisha waje kwa wingi zaidi kwa sababu huduma hii inatolewa bure na kuna wale ambao walikuwa hawajijui lakini wamejijua. Kwa hiyo wanaanza kupatiwa matibabu na kupewa huduma mbalimbali, na vile vile hata kama hauna shida, tukikupatia ushauri na maana una uwezo wa kujikinga na magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama kisukari, shinikizo la damu na vile vile magonjwa mengine kama ya kansa au matokeo ambayo yanatokana na magonjwa haya kama magonjwa ya figo.
Okay, mtazamaji, kama ambavyo nimekwisha kukuambia hapo awali, zoezi bado linaendelea katika hospitali hii ya Mloganzila, lakini ishu kubwa tu ikiwa ni watu kupata nafasi ya kuadhimisha siku hii ya kisukari duniani, kuweza kupima magonjwa mbalimbali ikiwa ni pamoja na macho, kinywa na meno, lakini pia virusi vya ukimwi, lakini zaidi na zaidi unaweza ukahudumiwa zaidi, ukapewa ushauri, lakini ukapewa dawa. Hivyo ndio huduma ambayo inaendelea katika hospitali hii. Na nipo katika meza, na meza hii ni sehemu ambayo watu wanaanza sasa kupokelewa hapa, tunasema reception, kupokelewa hapa reception, unaendelea sehemu zingine. Dada, habari?
Salama, mimi mzima kabisa.
Mzima? Kazi unaionaje kwa siku ya leo?
Siku ya leo changamoto kwa sababu watu ni wengi ukilinganisha na siku za mwanzo, Jumatatu, Jumanne, ila leo watu ni wengi ya.
Zoezi limeanza tangu Jumatatu. Unadhani ni kwa nini watu wameitikia sana leo kuliko siku za nyuma?
Watu wameitikia sana kwa sababu Jumatatu unajua watu wengi walikuwa hawako aware na hili zoezi. Kwa walipokuwa wanakuja tulikuwa tunawaambia kwamba wakienda nyumbani wawaambie na wenzao kwamba zoezi linaendelea hadi Ijumaa. Ya, kwa wale ambao tuliwapima Jumatatu, Jumanne wakaenda kuwaambia wenzao, then leo ndio maana wako wengi. Na tunaamini kesho watakuwa wengi zaidi ya leo.
Okay.
Yes.
Kwa mpaka sasa kwa kukadiria, labda ulivyokaa hapa, mnaweza kuwa mmepokea watu wangapi?
Kwa leo.
Kwa makadirio tu.
Kwa leo mpaka hapa watu 200 300 wanafika mpaka hapa Yes.
Haya, kama ulivyosikia, mwitikio ni mkubwa zaidi. Na kwa mchana huu watu wameendelea kuja ama ni asubuhi tu?
Hadi sasa hivi watu wanafika
Zoezi hili linaweza likaenda mpaka saa ngapi?
mpaka saa 10 jioni. Yes.
Okay, haya, zoezi linaenda mpaka saa 10 na hivyo ndivyo inavyoendelea. Hiyo ndo hali halisi katika hospitali hii ya Mloganzila, lakini jambo kubwa ikiwa ni kucheki afya. Watu wameweza kuitikia kwa wingi zaidi, kama hata mimi mwenyewe nimeweza kuitikia kwa kweli. Nimecheki afya yangu, nimeweza kupita baadhi ya sehemu na kuweza kuangalia kwamba ni nini hasa kinanisumbua, lakini kiukweli kama unavyoniona niko vizuri. Namshukuru Mungu. Na kama unavyoona zoezi bado linaendelea na watu nyuma yangu ni wengi sana, ni wengi sana sana sana, wakiendelea kupata matibabu mbalimbali katika hospitali hii ya Mloganzila. Tumekuwa hapa kwa muda kidogo tukiendelea kufuatilia na kuangalia shughuli mbalimbali zinazoendelea hapa. Ni watoto pamoja na watu wazima wameweza kufika hapa kwa ajili ya kuweza kupata matibabu. Kiukweli mtu ni afya, na afya, bila afya kwa kweli huwezi kufanya jambo lolote ukafurahi ama ukaenjoy. Kwa hiyo kitu hiki nadhani kimeweza kuleta mafanikio makubwa kwa watu, na watu wameweza kuitikia kwa wingi zaidi kutoka katika maeneo mbalimbali kuweza kufika katika hospitali hii ya Muhimbili ili kuweza kutibiwa na kuangalia hasa afya zao. Mimi naitwa Given Mashishanga, lakini nyuma ya kamera ni Boy Perfect ambaye anahakikisha matangazo haya unayapata vizuri kabisa kupitia hapa Global TV.
Wewe kijana, wewe ni kibaka.
Nilikuwa nanyapia tu habari za Hapana mzee.
Wewe ni kibaka. Obe, kamata.
Chabo za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.